Umeniitia nini?
Mkuu, kazi ulionituma nimeshaifanya tayari.
Vizuri sana. Vipi na yule kijana ni mweupe au?
Mweupe sana, hana lolote.
Nilikuwa namwangalia, lakini yeye hanioni. Msichana kipofu, lakini moyo wake ulinisoma vyema. Nilidhani macho ni muhimu, kumbe hisia ndizo taa. Aliona ndani yangu zaidi ya nilivyoweza kudhani. Miguso yake iliwasha moto moyoni mwangu, tena moto haswa. Kwa upofu wake alielewa kinachoendelea ndani yangu. Nilijua mapenzi ni zaidi ya kile macho yanaona, yaani kama wengi wanavyodhani. Alinipa ulimwengu mzima bila hata kumtazama. Nilimwangalia nikaona nishani ndani ya nguvu. Hakuhitaji macho ili kuelewa ukweli, yaani ukweli wetu jinsi tunavyopendana. Alinipenda jinsi nilivyo bila kuona sura yangu, nami nikaamini upendo si wa macho tu, bali wa roho safi na ya dhati. Blind Girl.
Kaka samahani.
Ndio.
Shikamoo.
Marahaba.
Mimi unavyoniona hapa ni mgeni na nilikuwa nimefika kwa kakaangu, lakini sasa ameniambia anaishi maeneo ya Nkuhungu na mimi gari zimenishusha hapo, zile gari za kutoka Bahi.
Ndio. Ndio.
Sasa sijui kutoka hapa nilipo mpaka nakoenda kunaitwa Nkuhungu ni sehemu gani eti?
Nkuhungu ni hapo, sio mbali sana.
Ah, kwa hapa napanda gari au unatembea kwa miguu?
Gari zipo, pia bodaboda zipo hata kwa Nkuhungu hapa stendi.
Yaani hapa labda unielekeze kituo cha Haisi ndio naweza nikafika kwa wepesi.
Ndio rahisi.
Eh, kituo cha Haisi.
Yaani sasa wewe unaenda Nkuhungu sehemu gani?
Nkuhungu kuna kibao kimoja kinaitwa kibao cha kanisa.
Hapo kanisa, hapo Kanisa la Roma, si ndio hivyo?
Eh, kanisa la Roma. Eh. Ah, kama ulikuwepo kwenye maelekezo yake.
Ah, eh.
Ah, hem nielekeze kaka.
Sasa hapo magari yapo hapo tu nyuma.
Eh.
Unaelewa? Kwa hivyo uliposhukia na stendi ya Ice pale unaingia Nkuhungu.
Eh. Ah. Ah, okay.
Pia kuchukua bodaboda pia inawezekana.
Ah, asante kaka, asante.
Eh.
Asante.
Sawa.
Ubarikiwe sana kaka.
Amina.
Shukrani sana.
Ah, sawa.
Ah, poa poa.
Oya.
Hey Siri.
Yes, habari yako?
Salama. Hapa nilipokaa ni salama kweli?
Yeah, ni salama Winifrida.
Maana wasije watu wabaya wakaja kunikuta.
Kwa ukweli hapo kuna usalama mkubwa sana. Kwa hiyo kuwa na amani, usijali.
Sasa leo nimepata dharura, sina hata mtu wa kunisaidia. Kwa nataka tusaidiane kuchambua huu mchele.
Aisee, unajua wewe una mambo ya ajabu sana. Unataka nikusaidie kuchambua mchele? Mimi nitakupa ramani tu ya mwongozo. Tumeelewana?
Sawa, nimekuelewa. Hapa kuna uchafu?
Huu hapo uchafu. Tunaanza kwa kuchambua uchafu wa upande wa kushoto.
Hapa kuna uchafu?
Yeah.
Hapa. Siri.
Yes.
Samahani, nimesahau nilipoweka fimbo yangu iko pande gani?
Hapo ulipokaa, mkono ulionivaa mimi ndo mkono ambao fimbo ipo.
Nilikuwa namwangalia, lakini yeye hanioni. Msichana kipofu, lakini moyo wake ulinisoma vyema. Nilidhani macho ni muhimu, kumbe hisia ndizo taa. Aliona ndani yangu zaidi ya nilivyoweza kudhani. Miguso yake iliwasha moto moyoni mwangu, tena moto haswa. Kwa upofu wake alielewa kinachoendelea ndani yangu. Nilijua mapenzi ni zaidi ya kile macho yanaona, yaani kama wengi wanavyodhani. Alinipa ulimwengu mzima bila hata kunitazama. Nilimwangalia nikaona nishani ndani ya nguvu. Hakuhitaji macho ili kuelewa ukweli, yaani ukweli wetu jinsi tunavyopendana. Alinipenda jinsi nilivyo bila kuona sura yangu, nami nikaamini upendo si wa macho tu, bali wa roho safi na ya dhati. Blind Girl.
Hivi mbona mume wangu anisikilizi jamani? Kila nikimwambia kuhusu hichi kijitu kifupi hanielewi. Yaani kana tu bana bana we. Mpaka tunashindwa hata kuishi kwa amani. Ni nini lakini hiki? Yaani huyu mtu mfupi huyu nitamfanyia mimi yani vitimbi vyote ninavyovijua mimi. Yaani mpaka nione kang'oka nibaki mimi na mume wangu muda. Maana simuelewi. Anatubana. Yaani nikienda huku sipumui, sihemi, nikienda huku yupo. Nikienda huku yupo. Ha? Watu tushindwe kupumua vizuri.
Da Judy, mbona kama unaongea peke yako vile?
Wala hata siongee peke yangu.
Maana toka natoka huku nasikia unaongea peke yako, huku kuna mtu uko naye unaongea naye.
Niko mwenyewe tu. Kwani uko unaenda wapi?
Mbona kama unanijibu ukiwa umekasirika? Mimi ugomvi siuwezi. Nimekuuliza kwa uzuri tu. Alafu kwa hiyo hali yako kama ndio hivyo sasa hivi unakuwa unaongea mwenyewe. Jaribu kumwangalia dokta wa akili.
Dokta wa akili.
Shida ya Judy siku hizi yukoje? Sio ndo ameanza kuchanganyikiwa? Haya.
Purchase your tracks today.
Blind girl, blind girl, blind girl, blind girl, blind girl.
Samani dadangu, nilikuwa na wahi huku, alafu hata sikuzingatia kama kuna mtu yuko mbele yangu.
Hata usijali. Na mimi pia sikuona wala sababu sioni wala sijajua kama kuna mtu mbele yangu.
Sawa. Hivi huoni au?
Mimi sioni chochote.
Kweli? Hapo nimefanya nini?
Sioni chochote.
Ah, dadangu, acha masiara bana. Alafu unajua maigizo mimi sipendi.
Kweli mimi sioni chochote pia.
Sawa. Unaitwa nani?
Naitwa Winifrida.
Winifrida. Sawa.
Nafurahi kukufahamu.
Sijui wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Awadhi.
Nashukuru kufahamu pia.
Asante. Basi sawa, mimi acha niwahi hapo kwa Mangi.
Sawa.
Haya.
Hivi mme wangu, hizi tabia za kuleta ndugu zako hapa bila taarifa, haujaniambia chochote kuwa ndugu yako anakuja, maana yake nini?
Kwani hapo kibaya kipi sasa? Mimi kuleta ndugu zangu wewe inakukera?
Sasa wewe huoni kibaya? Pesa yenyewe ndani hatuna, maisha yenyewe haya tiatia maji, bado tena unamleta na ndugu yako. Haya, inakuwaje hatubane humo ndani?
Mimi sioni cha ajabu bwana. Ndugu yangu kaja, hamna shida yoyote. Kwa hiyo hutaki ndugu zangu waje nyumbani?
Hauna hata pesa ya kutulisha wote, au wewe unayo? Kazi yako yenyewe hiyo mpaka ukaliwe nyuma ndio uje utulishe sisi humu ndani.
Wewe mwanamke, rekebisha hiyo kauli. Shamba nini? Tengua hiyo kauli, nikaliwe nyuma vipi mimi wewe?
Haya, mimi ndo nishaongea nimemaliza.
Wewe nini bana? Wewe ndugu yangu kaja, mwache ajimwae mwae kwa ndugu yake. Alingelinge vipi wewe? Ai, wewe nini wewe?
Ha? Utajua bwana mwenyewe.
Wewe nenda bana. Wewe unapendaga asubuhi asubuhi tuanze kukorofishana, kugombana. Mambo gani sasa? Wewe ndugu yangu kaja, acha ajimwae mwae.
Kaka. Shikamoo.
Marahaba ndugu yangu, vipi?
Ah, safi.
Kwema.
Nilikuwa nimetoka kunyosha nyosha miguu hapo. Nikasema niangalie mji ulivyoumbika. Mji umeendelea huu.
Tupo hapa napunga punga upepo, sinajua tena. Na utautakijua hichi cha saa 3 hii. Waga kina vitamin.
Leo uende kazini kwani kaka?
Ndo nilikuwa natoka hapa, sema ndo nilikuwa namuelekeza hapo shemeji yako apike pike mapochochocho chochocho vipi hapo, ajimwae mwae tu asubuhi makuku kuku vipi, mlandue tu mnabonjoa tu eh.
Sawa kaka, mi nipo.
Basi ngoja mimi niende kwanza kijiweni hapo.
Ah.
Alafu baadaye tutaonana.
Sawa kaka.
Haya basi baadaye.
Asante sana kwa kunipokea lakini.
Usijali bwana, karibu hapa kwa ndugu yako wewe. Ai.
Alafu baadaye sasa uje na kale kamzigo.
Ai, wewe. Usijali.
Sawa kaka.
Baadaye basi.
Haya. Sasa
Mimi nakushukuru tu kwa kuwa umenitengenezea PC yangu. Lakini napika hapo, ungesubiri kwanza ule, alafu ndo utaondoka.
kuna karoti hapa. Hii inanitosha sana.
Lakini ungesubiri chakula. Mi nimepika kwa kujua tuko wengi. Maana hapa niko mwenyewe tu. Kwa hiyo ungesubiri chakula at least ule ndo uondoke.
Hivi unajua nimekusaidia tu. Hata jina lako lenyewe silitambui.
Mi naitwa Winifrida. Sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa Awadhi. Na niko kwenye chumba cha pili hapo. Naishi mimi, kaka yangu pamoja na shemeji yangu.
Kumbe unaishi hapa hapa?
Sasa mimi kule barabarani nilikuwa nakuzingua tu. Na sikujua kama unaishi hapa.
Kwa hiyo shemeji yako ndo huyo Judy?
Kumbe unafahamu?
Ndiyo, namfahamu, ni jirani yangu.
Na yule kakaangu?
Namfahamu pia kaka.
Basi acha mimi niende.
Lakini ungekula kwanza ndo uondoke.
Hapana, nitaenda kula nyumbani.
Sawa. Unataka shilingi ngapi?
Kuhusu malipo, usijali. Mimi ni jirani yako. Tumesaidiana tu. Kuwa na amani.
Asante. Lakini mara nyingi mimi huwa nakuwa peke yangu sana. Kama utakuwa unapata muda basi uje hata tupige story kidogo.
Sawa, hamna shida.
Sawa, nitashukuru sana ukifanya hivyo.
Sasa baba, naona sasa tushamaliza kula. Umeshiba, umevimba mwenyewe hapo ulipo kitumbo ndi, si ndio? Umeshashibisha tayari tumbo lako na makalio nge yameshashiba. Sasa kwa taarifa yako, naona una mpango wa kutoka. Vyombo hivi hakikisha unaviosha, vinatakata, vinang'aa, nije nikute vina maukungu ukungu ya uchafu. Utanielewa vizuri.
Shemeji, lakini wakati tunakula pale nilikwambia kabisa kuna mzigo inabidi nikaufuatilie, yaani kuna ajira ilikuwa ya muda mfupi tu, naenda naifanya haraka alafu narudi. Kwa hiyo kwa dakika kadhaa tu niende nikafanye huo mchongo. Nikirudi mimi usiku nitaviosha.
Hilo swala sitaki kusikia. Fanya kazi zangu kwanza nazokupa ndo uende uko unapoenda.
Lakini sio sawa shemeji.
Unanisikiliza mimi au unataka mimi ndo nikusikilize wewe?
Okay, sawa. Mshindi wewe, nitaosha basi na kuondoka.
Ving'ae.
Sawa.
Sio vyombo tu, yani osha vyombo ving'ae, ufanye usafi ndani ndo uondoke.
Sawa shemeji.
Na ufanye haraka huko unapoenda uwahi kurudi hapa.
Ee Mungu, nipe subira tu.
Yaani wewe umenifanya nimeongea wewe mpaka nimesahau simu yangu. Unaniangalia nini?
Nilikuwa namwangalia, lakini yeye hanioni. Msichana kipofu, lakini moyo wake ulinisoma vyema. Nilidhani macho ni muhimu, kumbe hisia ndizo taa. Aliona ndani yangu zaidi ya nilivyoweza kudhani. Miguso yake iliwasha moto moyoni mwangu, tena moto haswa. Kwa upofu wake alielewa kinachoendelea ndani yangu. Nilijua mapenzi ni zaidi ya kile macho yanaona, yani kama wengi wanavyodhani. Alinipa ulimwengu mzima bila hata kumtazama. Nilimwangalia nikaona nishani.